Wa utopolo unasemaje?
Mama mwenye nyumba kanambia nihame, eti kisa nimekataa kutoa kodi yake. Mama mwenye nyumba kipata mama mwenye nyumba kipata cha mtema kuni.
Umeanza masemango kweli, cha kuwazima kisitiri,
Mama mwenye nyumba na mimi mama mwenye tatizo, mama mwenye nyumba kiburi, kwa sababu mama mwenye nyumba mimi nilikuwa na wakati tupo ndani tunapanga mipango ya kumgea kodi yake. Sasa nikamwona kuna mtu anagonga gonga mabati juu kule ambao ni mtoto wa Modi. Nikamwambia mama mwenye nyumba, mimi nitakulipa kodi yako. Nikamwamba kofi moja. Sasa akajifanya anajirudishia, lakini sasa unapojirudishia unaangalia na mpangaji wenyewe kwanza yupoje yupoje, eh? Mimi nataka niongoze msimamo wa ligi, alafu mama mwenye nyumba unakuwa jeuri, huo unakuwa utovu. Mtu anapokuamba kofi kwamba nitakuwa usijirudishie, lakini wewe unapojirudishia huo unaitwa utovu wa nidhamu. Sasa unaona kilichomtokea mama mwenye nyumba. Mimi ningemwamba hata mbili, lakini sasa ametaka makofi manne peke yeye mwenyewe. Kwa tuambie wote ambao wanataka kubipu muziki, je, wana uwezo? Kwanza unapowambwa goli moja alafu unakwenda unasawazisha, unaweza kuhimili mikiki mikiki ya Boyeli pamoja na Pacome? Unaweza kushikilia bomba? Mpaka sasa hivi KMC eke mama mwenye nyumba angala nalialia ndani huko. Kwa hiyo mimi kama Yanga, mimi lengo langu lilikuwa ni moja tu, kuja kukamata msimamo wa ligi. Haya mambo mengine ya kumwamba nne kayataka mwenyewe, kwa sababu tangia ligi kuu ianze sidhani kama kuna mtu ashawahi kushinda goli nne, sidhani. Ni mimi peke yangu ambao mimi natamba
unatamba mjini, lakini wanasema na wewe ndio katika wababe wale umepoteza mchezo kwa alama mbili, upata moja.
hizo alama mbili hizo zilizopotea. Tunazungumzia tu ipo alama mbili zilizocheza na wale Mbeya City wagonga nyundo wanajifanya watoto watukutu wale. Sasa zile alama mbili zile mimi najua wapi pa kwenda kuzikamata. Mtoto wa Mudi najua mchezo wa kwanza sijacheza naye, mzunguko wa pili sijacheza naye, alafu uzuri kwamba mwezi wa 12 tarehe 16 nipo naye. Kwa hizo pointi mbili zilizopotea pale Mbeya pale, mimi najua wapi pa kwenda kuzitafuta. Alafu Mbeya City labda tungoga tushamalizana, nikasema Mbeya City nitaenda kumkutia wapi? Lakini najua una Mbeya City lazima atakuja Dar es Salaam mzunguko wa pili, si ndio hivyo? Yes, alikuwa mwenyeji amejifanya mbabe kule, tumetoka sare kule. Sasa siku zote anakuambia wahenga wanasema unapomkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Unaweza ukashangaa kwa siku unakwenda ukatiza kiwambazani kwa muuza visu. Kwa hiyo huyu nani na Mbeya City hata kuja from Tanzania nani ile tu from Dar es Salaam na kuja kumkandia kwa Mkapa tena, sio kama kwa Mkapa basi hapa hapa Chamazi nani hapa wapi KMC Mwenge. Kwa hiyo mama mwenye nyumba kiburi chake ndio kimemfanya ale nne. Wewe wenyewe kimemfanya ale nne, kwa sababu mimi nataka nimuambe moja, lakini mwisho wa siku anajifanya mtoto mtukutu.
Kiburi kimefanya leo
Sasa mimi nakulamba kofi moja, unajirudishia huo tu utovu wa nidhamu huo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua bora nimkande kipigo cha 4G. Kwa hiyo alikuwa amejiunga kile, maana mtoto wa Mudi ameongoza ligi kuu jana. Sasa kile kifurushi cha jana kile, mtoto wa Mudi nimwambia tumia haraka haraka kabla hilo bando halijaisha. Mwisho wa siku sasa bando limeshaisha, mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi nimeshamrudisha kula na kacheza unakochezaga hivyo mabonde kuinama, alafu mbaya zaidi ligi inasimama. Kwa hiyo ligi kuu nitakuwa naongoza mimi tu mpaka mwezi wa ngapi?
bwana, kila la heri.
Bwana, hizi ni salamu kuelekea ligi ya mabingwa, tukutane Zanzibar tarehe 2. Mama mwenye nyumba kanambia tuhame, eti kisa nimekata kutoa kodi yake.